Mbona nishuku na brother yangu? Si brother nishakwambia mimi nilikuwa nimeenda kuoga, hakuna kitu imefanyika.
Babe, si nimekwambia uniamini.
Mambo ya sisi wenyewe
Babe,
Sasa mimi siwezi
unaonyesha nimefanyia.
sijafanya kitu yoyote babe.
nikakuamini mimi.
Sijafanya kitu yoyote.
Usinishike.
Babe, tafadhali please. Babe, take it.
Nikusaidie kukunywa ama? Kunywa kufa zikwa.
Unakunywa sana.
Bro.
Acha, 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 hii ni acid, hii ni acid, hiyo ni acid.
Shika umalizie.
Hii ni acid.
Wacha amalizie kukunywa. Kunywa kufa zikwa.
Hello, hello, hello. What's up, guys, again? Welcome again to LevyneTV. Hope you're doing good. So today we are here with another episode. So mkiangalia hapo hivi mnaweza shindwa like leo kunaenda vipi? Environment imechange kwenda vipi? So guys, we are here courtesy of Scope Media. Tuko hapa in the courtesy of Scope Media. So leo niko hapa ina follow up na mkiangalia hapa hivi niko na Mercy, niko na Anto na niko na Ramsey. So as you know, I did a loyalty test hapo mwanzoni na Anto aliweza kupatikana na dem fulani ambaye walisema kwamba ni sister yake. So I'm here to solve this issue about this family. That's why niko hapa hivi. So Mercy aliweza kuniita hapa hivi akaniambia, "Levyne, nataka to meet. There's something I need to talk na Anto pia nataka awe hapo hivyo." So nikamwambia Anto kwamba Mercy angetaka a meeting. Tutaka kujua mbivu na mbichi. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly subscribe. Let's hit 90K subscribers tukifika 100K subscribers. Na pia tafadhali usitoka hapo, kaa hapo hadi mwisho. Remember to like this video. Let's hit 1K subscribe, 1K likes, I mean, sorry. And also remember to leave out your comment. Ramsey, mambo vipi?
Kama kawa kama dawa, mambo fresh, mambo barida. So guys, mi niko fiti by the way. Namshukuru Mwenyezi Mungu bana. Hope pia nyinyi mko poa. Venye Levyne ameongea, mi hapa niko tu hapa kwa kuadizia pia. Si kuadizia, kuongezea.
Kuongeza. Si ndio kwa DC.
Kuadisia, unajua unaweza sema iende kuadithia. So guys, venye tuko hapa hivi unaona tuko kwa new place venye
Mute simu kwanza.
iweke tu silent ama you mute.
Au ongea na mama utakupigia.
Yeah. Yeah, so guys, venye unaona tuko hapa venye Levyne amewambia, by the way tuko in a new place. Watu wengi mnashangaa kumeendaje na hivi na hivi na hivi, lakini venye ameelezea ndivyo kuko. So venye unaona tuko hapa hivi, si tuko na new faces, hapana. Tuko na Anto, na Anto mnajua ni yule alifanya ile kitu. Nasikianga mimi napendanga nikiongea ukweli, either you like it or not, unichukie unipende, ile mayai kula kuku pamoja na mayai. So ako hapa side yangu na bado tuko na the girl. The girl anaitwa Mercy, si ndio? Na tuko na the girl Mercy. Hapa hivi venye tuko hapa hivi venye Levyne aliwaambia kuwa sometimes yeye huwa anajilaumu ni kama yeye ndiye ameharibu mali. Na ndio pia asikae akikuwa anajilaumu sana, pia anatry kusafisha street huku nje, anatafutanga, anajaribu kadri ya uwezo wake, ajaribu kuona kama hizi vitu zimerudi kwa pamoja na ziko sawa. Same way back venye kile zingine zilikuwa. So venye tuko hapa hivi tuko na Anto na tuko na Mercy. Na Anto ni kama the boy anataka kuomba msamaha. Mimi acha niweke hivyo. Boy anataka kuomba msamaha, dema amsikize. Na mi on my side naweza kuambia kitu kimoja Mercy, ni kama boy anakufuatilia hivi na hivi na hivi, pia huwezi jua lengo lake. We maybe anataka kweli umsamee move on kwa pamoja. Maybe anataka umsamee so that pia arudi sasa kwa heartbreak vizuri. Zinakuanga vitu mbili tofauti, unaona? Lakini kitu kingine pia anasemanga mtu akirudi akaomba msamaha pia kaa msikize na umuelewe, cause kila binadamu ameumbiwa makosa. Hata pia hapo hivyo utakosa. Kila binadamu hapa hakuna mtu mwenye akosangi. Hata mimi niko na makosa yangu tu yenye iko tu. So mimi nakuomba tu kitu nakuomba tu ni urudi chini, umsikize mwenzako, ni partner yako. As long as hata kama utadinda, lakini shit zote mshafanya, mshashare shuka, mshafanya nini na nini na yeye. So mimi naweza tu kuomba tu ni umsikilize, cause last time tukiwa na yeye hakuwa anataka kumsikiza, si ndio? Na leo ndio nakuomba tu yani ujaribu tu kumsikiza, cause last time vitu mingi sana zilifanyika. Na hope pia we bro Umenote makosa yako na umerudia, umereverse akili yako vizuri, ukajua penye ulikosea. Na ukiwa hapo ukitaka kuomba msamaha, ukuwa unataka kuomba msamaha kweli ukimaanisha. Cause pia sisi usikuwa unatufanisha kazi yenye haiko. Unaona? Yeah.
Thank you so much, Ramsey. So, Masi, mambo vipi?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Hmm?
Unaendeleaje?
Niko fiti kabisa.
Nasikia hapo, unajua kuna simu umefikia, umesikia hapo like nikasikia kabezi ndani. Rada. Eh?
Ati?
Kuna simu umepigiwa tu bado unasumbuliwa hapo hivyo.
Ama alishaoleka.
Eh?
Ah,
Shapata mtu.
Eh, uko aje, unaendeleaje?
mi niko sawa. Yes, you can see I'm smiling.
So, Yes, smiling.
Yeah.
Najua umeniita hapa hivi.
Mhm.
Mimi niko hapa hivi nataka kufeel. Hiyo simu inalia wapi?
Yeah.
Eh, sawa. Mimi niko hapa hivi nataka kusikia like nini unasema.
Mhm. Yeah, nasema.
So kikando hiki ndio kikando hiki hapa hivi.
Mm.
Nataka kusikia like uko na lipi la kusema. Mwanzo umeniita hapo kaniambia Levyne, nataka kumeet na Anto, there's something nataka kumwambia. So me I'm expecting kwamba it's a positive meeting ambayo tuko hapa hivi. Maybe umeenda ukakaa chini ukafikiri ukasema maybe Anto amekuwa akikosa, but nimeamua kumsaidia. I'm hoping so. Sijasema ni hivyo but I'm hoping so.
Mm.
Sawa?
Yeah, sawa.
Anto ndio hapa hivi utamface direct, then utakuwa nacho cha kusema utakisema basi.
Mhm. Mm.
Sawa?
Sawa.
Yaani unaendeleaje since the time?
Sasa niko sawa
Sawa sawa, umeheal.
kabisa, hakuna kitu imebaki.
Last time niliwacha umepigana na kuzo yako.
Tulienda tukasolve.
Ulisolve.
Yeah. Mm.
Ramsey, in the part of the Anto hapo unataka nikimuuliza kutoka hapo akijibu, that's nataka kukaa karibu na Anto hapo. Kijua ako vipi. Anto, mambo vipi?
Eh, niaje baba? Kwa fiti, kwa best.
Uko aje?
Eh,
Nimekwambia Masi anakuita hapo kwa kuja nduki.
lazima sema ningekuja mbio juu mi niko interested na yeye bado.
Rada.
Sitaki kumlose.
Sister yako yuko wapi?
Sistangu ako kwenye tu kazi zake tu za kawaida, za kila siku.
Za kawaida. Lakini bro, kusema tu kweli, sister yako ulipitanga na ile siku tulikuja kwa nyumba. Funga toro.
Yeah bro, mi ndasema tu kweli. Yenyewe mimi sistangu wenyewe nilipita na yeye. Niliamua tu kupita na yeye. Eh,
Nini ilifanya ikafika hivyo? Mwanzo hicho si kitu kizuri na si jambo la kawaida.
bro,
Ukiangalia tunasemanga kwamba ni taboo. That's a very big big taboo. Ikiwa like unafanya mapenzi na sister yako ambaye ni damu moja, ama maybe si sister yako.
ndugu yangu sasa hapo. Okay, mimi according to
Nijibu swali, ni sister yako. Okay. Hiyo ni jambo gumu.
Lakini to me, Anto, to me hata naweza demu wangu si eti niko naye.
Aha.
Demu wangu nikiwa naye kwa nyumba. Kuomba ni ngumu. Wewe uliomba aje sister yako yani?
Inalingana tunajua wanaume hawafanani. Kaa venye unashindwa kuomba. Mi kwangu wenyewe mi as long as mzigo kwa nyumba buda. Bora tuko naye hapo. Ai, mi haiwezi toka hivyo.
Eh? Basi anasema nini? Eh?
Mi sisemi kitu.
Hiyo
Basi anatingisha kichwa akisema
so wewe ulikuwa una expect mzigo ikuje alafu irudi tu venye imetoka.
Sasa si sister yako.
Sister yako ni mzigo.
Kama so like kama alikuwa anadai service in short, kama alikuwa anataka service.
Kwa sister yako, service kwa sister yako. Huh? And for now, what are you thinking? Like kwa sasa.
Sasa mimi as in mi sahii siko fiti sana hapo.
Bado uko sawa na hilo?
But mi napenda basi. Hiyo ndio kitu. Nimekuja tu kumwomba msamaha nisamee juu we learn from mistakes. Unaelewa? Tunasoma kwa makosa. So mi kaa atanisamea ni sawa. Mi naomba tu anisamee.
Sasa unajua kuna kitu nimesikia hapo, kama atanisamehe ni sawa.
Lakini before tuende mbali ama hata before tufike hapo kwa msamaha. Mi unajua ukijitolea kuomba msamaha lazima ukuwe umejitolea, inaitwa kurepent. So nataka tu repent kila kitu yote, uchafu yote maybe umeifanyia Masi behind curtains, ajue tu.
Ajue tu. Alafu ndio tusikie Masi ametuitia. Unajua the main reason tuko hapa ni Masi ametuita hapa. Yeah, pia ningetaka nisikie Masi anasema nini.
Okay, to me naweza sema kama venye wengi wanajua obvious, wamejua sahii mi ni malaya. Mi sasa wamejua mi ni malaya tu kama kawaida.
Hey, waya, Masi unasemaje?
Juu sahii naitwa Kadinya sasa.
Eh? Eh?
Inamfaa tu. Yeah.
Sasa mimi ni kama naitwa umbwa, umbwa ndio malaya. So juu niliomba sister yangu.
Lakini tuongee ukweli, sister yako ako na mimba yako?
Okay, to mimi sijui, but labda yeye ndiye anaweza tueleza. But labda nitanunua pregnancy test, tutajaribu nione kama ako nayo. Juu anaweza kuwa tu anaongea vile kumshtua, unaelewa? Juu mimi sijui. Although now si ulipata CD. So huwezi jua.
Mimi hata hii siku sikuwa Levyne ndiye alikuwa, lakini niliona video bana, ilikuwa pale kwanza wazungu walikuwa ndani.
CD ilikuwa hapo, so mi I'm not sure. Labda alitoboa, mi nao kitoboa mi kitu.
Lakini mara ya kwanza wewe kupita na hiyo mara ya kwanza wewe kupita na hiyo kitu.
Kumenyana na sister yako.
Nilikuwa mdogo ndo nilipitana nayo.
Hey! So tuseme ilianzia utotoni.
Sasa tulikuwa tunalala room moja. Unaona, man, kutu bana kutu.
So ni kitu yenye ulikuwa umeshazoea.
Nilinyorosha siku moja hiyo nini, tukiwa wadogo.
Ulianza hiyo kitu ukiwa class 2. Umekuwa Alejandro.
So mimi na mama sasa hapo ndo niliamua kushikanisha vikojozi.
Eh.
So yeah, vibaya sana, regret.
Do you regret? Una regret?
Lakini unajua
Juu niliuma mzigo na niko na mzigo kwa nyumba.
una regret.
Na regret.
Na sasa nikuulize, unajua Mercy ni dem mwenye umekuwa ukiishi naye ama nakosea, unajua? Umekuwa ukiishi naye, si ndio? Kuliendaendaje badala uombe tu Mercy cause hiyo kitu iko hapo tu. Na niko sure ni bibi yako haizi kunyima, ndio ikafika at that point ukaamua ya sister yako. Basi hata unajua kitu iko hapo yenye inashangaza na kitu ina sound funny hapa hivi ni sister yako. Unajua ingekuwa ni mtu mwingine, dem mwingine wa kando ungesema ah, sometimes wanaume ukuwa si wote. Wanaume wengine sasa hata mimi nimewahi pata hiyo point, wanakuwa fisi, unaona? Sasa unaendaje unaomba sister yako tu anavua hivi tu panty tu unadungia.
Unajua sister yangu alikuja kwa nyumba akisema anataka kuoga. Na venye alikuwa ameinama buda. Na alikuwa amevaa towel kitu fulani. So by the time anainama, bana mzigo bana ilibidi tu imesimama.
So ukaamua kucheza rematch.
Bana, so mimi nikaamua tu kuchapanisha. So niliamua tu kama mbaya mbaya nichapanishe hiyo. Juu nilikuwa najua obvious huyu hawezi kuja. Alikuwa ameniambia ameenda tao. So nilikuwa najua atakuja. Hata kitambo afike tao arudi, nitakuwa nishamalizana na mzigo kaenda, but alinipata, ni mjanja, alinipata masaa mbaya.
Na what about cousin yake?
Kazini yake. So kazini yake was about kuuma mzigo. In fact, mimi ndio mimi yenyewe mimi ndio niliingia kwa DM yake. Nilikuwa nataka nichapanishe, kwa nishachapanisha masiso, nilikuwa nataka nichapanishe pia kazini yake. Kwa niume kazini yake hapo hivyo. Sister yangu na yeye wote wanakuja tu vibaya hivi. Kwa nipita na yeye. So sister yake ilikuwa kitu ilikuwa imebaki, ilikuwa sasa unaona after sasa hiyo day nilikuwa nimemalizana na sister yangu, ilikuwa malize siku 2 akuje.
Sister, yani cousin yake.
Kazini yake ilikuwa malize siku 2 akuje. Akuje pia nichapanishe chini ya maji. Unajua chini ya maji eh? So huyu sasa ndio hiyo story ikakuja ikachipuka, nikapatikana.
But you are sorry for that.
I'm sorry, better I'm sorry.
Unajua mimi Ramsey. Ako hapa hivi.
Mi unajua mimi by the way guys, here we are, tuko hapa by the way kujaribu kufind peace.
Masi ako hapa.
Yes, watu hukosa. Na tunajua amekosa sana. Na okay, wewe ndo una feel aje kama wazazi wanajua hii kitu?
Hata siwezi taka wajue, bado hawajajua, lakini siwezi taka wajue.
But me kitu naona like as long as hii kitu iko online, iko on air, mi watajua.
Lazima mzazi ajue.
Labda sasa mtu akuwe mbaya tu aende ashare hiyo link huko. Sasa mimi hata by the na feel guilty.
Una feel guilty aje na wewe mwenyewe time unaamsha mzee mfupi huko ndani, mbona uko una feel guilty?
No, hiyo kitu ni kama tu mashetani. Bas as long as umemaliza na umepatikana, huonagi maana ya hiyo kitu.
But no, mimi nasemanga, mi Levyne.
But wakati ulikuwa na njaa, like ni kama unaweza kuwa na njaa uwekewe chakula ambayo utamaliza, ukule chakula kiasi ubakishe, unaelewa? So hiyo ingine haina maana, juu umekula yenye umetosheka. Hiyo chakula imebaki haina maana kwako, unaelewa? So like me, hiyo kitu iko hivyo.
Okay. To me naweza sema sometimes tuache kuwekelea nini shetani. Levyne, on my side, nasema like naweza kuwa saizi na dem kwa bed, si ndio? But after action kuna venye huwa na feel na that kuregret. Umai kuwa na dem bedroom umebeg for long, alafu akupe. Unajua unarudi unaanza kujiuliza nilikuwa nafanya nini? Sasa wewe after sister yako wazungu washatoka, unajiuliza maswali gani?
Nilijiuliza maswali nikashindwa sasa Hii ni mambo gani nilikuwa nimeenda juu like hapo nilichoma. Hapo nao nilichoma, siwezi kataa nilichoma. So bedha nilienda nikajiuliza maswali, nikaona the best way nijaribu kuongea na Mercy, ajaribu hata tujaribu kuongea tu kama watu wazima, nione kama anaweza nisamehea.
Okay. How sure are you Mercy anaweza hata akikusamea saizi? Okay, saizi unajua tunasema Mercy atamsamehe, si ndio? How sure are you kama Mercy tena atakutrust? Ama unataka Mercy abebe aje huyo sister yako? Unamtaka ambebe ama unafikiria Mercy atapatia sister yako respect huku mbeleni mkioana?
Haiwezi nipea respect kwa zamani nipea, ni ngumu. Kupea so itakuwa respect itakuwa ngumu. Hapo respect nayo ni ngumu.
To Mercy, hebu.
So, iko hivi bro. Mambo yako mimi kwanza naweza kuuliza kwanza. Ushaenda maombi ukaombewa?
Maombi.
Kwa hiyo kitu unajua ni inakaa tu ushetani bro.
Nilienda
By the way,
si ndio mimi nimewambia ni shetani.
Tukianza ni kitu a family, sijui unalala na cousin yako, unalala na sister yako, mwingine nasikia amelala na auntie yake, mwingine sijui nasikia amelala na mama yake. Huo ni ushetani. Hmm? And how do you feel about that?
Bro, but do you know that hiyo kitu as long as hata kama ni sister yako amekuwekea hivi, do you know that hiyo kitu inasimama bado?
Yeah, okay. The thing is that
tukatai hii kitu
Cause hata unaelewa, hata unaelewa hii mambo ya wanaume.
hata kwa giza inasimama.
As long as umekuwa mzigo, hiyo kitu inasimama, lazima isimame.
But trust me ni mapepo. Hata mimi nimejipata that point ya kuweka na bibi ya brother yangu. But ikuwa that point ati ikuwa ati nilikuwa nimependa.
Si ndio hiyo sasa?
So ndio maana Levyne ndio maana
lakini ilifika kwa hata kama wewe ilikuwa hivyo, haikufikia place it's a family.
Yeah, it's a family. Unaona?
But unaona alikuwa ameenda kuoga
Ndio maana Levyne amekuuliza.
Same blood.
ile kuinama inama, unaelewa?
Same blood.
Sasa ameinama vibaya bana. Ameinama wewe umeona, ameona tu, umeona kitu pale.